Kufuatia taarifa iliyotolewa hapo jana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na X kwamba kuna fununu ambazo zinaendelea kwamba mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia ndugu Antipas Lissu, ina uwezekano akapewa sumu wakati yuko gerezani kufuatia hichi ambacho kinaendelea muda huu, cha kuwa imekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanawasumbua. Sasa hii leo serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali, namzungumzia Gerson Msigwa, ametoa taarifa kwa umma kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakanusha vikali madai ya kuwepo kwa njama ya kumtilia sumu kiongozi wa chama cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yuko lumande akisubiri uamuzi wa mashauri yake mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa Julai 3 mwaka 2025, serikali imezitaja taarifa zilizosambazwa juu ya madai hayo kuwa ni za uzushi na zisizo na msingi wowote na zenye lengo ovu la kuchafua sifa ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja ya chama chake cha kisiasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama, ameeleza Gerson Msigwa. Taarifa imeongeza kuwa serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumdhuru mtu yoyote aliye kizuizini na kwamba taarifa hizo ni sehemu ya kampeni ovu ya kuchafua sifa ya Tanzania kimataifa. Lakini kabla ya taarifa hiyo ya serikali, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimetoa taarifa rasmi tarehe 2 Julai mwaka 2025 ikieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa mwenyekiti wao Antipas Lissu kupitia mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Blandina Rupia. Chadema ilisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, kuna mpango wa kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia ilinukuu kauli ya David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, alieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii X, zamani Twitter. Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanataka uchunguzi huru ufanyike na pia serikali iwajibike kuhakikisha usalama wa Lissu akiwa rumande, huku wakitoa wito kwa jamhuri ya kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hilo ambalo wenyewe wanasema kwamba kuna fununu ambazo zinaendelea. Kufuatia kauli iliyosema na David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya la kimataifa kwamba kuna wasiwasi au kuna taarifa ambazo alizozipata zikisema kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, namzungumzia ndugu Antipas Lissu, kuna namna yoyote ile anaweza akawekewa sumu kufuatia kile ambacho kinakuwa kinaendelea muda huu, si ndivyo? Wewe una maoni gani kufuatia hiki ambacho serikali imekuja kukijibia kutokana na barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kusema kwamba kuna fununu ambazo zinaendelea, mwenyekiti wa chama hicho anaweza akawekewa sumu akiwa kizuizini? Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kimekuja kutoa taarifa kuhusiana na hicho ambacho kilichonukuliwa na mwenyekiti wa bunge la kimataifa la European Parliament kuhusiana na kile ambacho wenyewe wanasema kwamba kuna taarifa ambazo zinasema kwamba kuna uwezekano mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaweza akawekewa sumu akiwa kizuizini. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Achia maoni yako kule kwa wetu wa YouTube, tunatumia kama Mbayu TV. Na kama hujasubscribe channel yetu Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini pia usisahau kumfollow Mr. Info JBS kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV.